Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma salli wa sallim mattasalat aluyun bin nadhar wa tazakharafat al-arduna bil matar wa hajja hajjun wa'tamar ولبى وحلق ونحر وطاف بالبيت العتيق وقبل الحجر وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena katika kipindi chetu cha Zoom cha London Darsa kiliowekwa na ndugu zetu, makaka zetu na madada zetu na mamama zetu walioko London. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awatakabalie. Na sisi wenye kutoa, Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi, na wenye kusikiliza, wenye kusambaza, wenye kueneza, Mwenyezi Mungu na wao awasambazie mambo yao mazuri na awafutie na kuwastiri mambo yao mabaya. Ni kawaida kabla hatujaanza darasa kama hili na kwa masiku matukufu kama haya, walioanza jana Mwenyezi Mungu awatakabalie, tutakao kuanza kesho Mwenyezi Mungu atuwafikie. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondoshee dhiki zake, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, waliovundikiwa Mwenyezi Mungu awaungeunge, wasokuwa na kazi ya Rabbi wape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, waliokuwa mbali safarini Mwenyezi Mungu awarejeze salama, waliokwenda kutekeleza ibada ya hija Mwenyezi Mungu awasahilishie na awatakabalie. Na sisi ambao kwamba hatukuafikiwa mwaka huu Mwenyezi Mungu atuinulie hatua, twende tukafanye hija na umra na tukamzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama salimini, wasiokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, awape mazuri yao, awape mema yao, awafutie dhambi zao, awaondoshee dhiki zao. Na sisi itakapokufika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tulieleza dua katika tashahudi, ikabakia dua moja ambayo ni muhimu pia tuilete, nayo ni Allahumma ighfir li ma qaddamtu. E Mola, ni hini ni dua ni muhimu uilete katika kila swala ya sunna na ya faradhi, ila swala ya janaiza tu. Lakini hata ukiileta katika janaiza si makosa, lakini haikupokewa kuwa huletwa kwenye swala ya janaiza, ila katika kila swala Mtume swalla sallam alikiileta kwa hadithi ndefu aliyoipokea Sayyidina Ali bin Abi Talib iliyoko kwenye Sahihi Muslim kwamba Mtume ilikuwa dua yake ya mwisho akiomba, baada ya dua hiyo akipiga salamu ni Allahumma ighfir li ma qaddamtu wama akhartu wama asrartu wama a'lantu wama asraftu wama anta a'lamu bihi minni anta almuqaddimu wa anta almuakhiru la ilaha illa anta. Maana ya dua kama hini, tafsiri ya dua kama hini, Allahumma, e Mola, ighfir li, nisamehe mimi, ma qaddamtu, yale niloyafanya kabla ya kukuomba msamaha. Na hapa utaona ukiangalia kwa undani utakuta Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa nini aombe dua ya kusamehewa? Na yeye Mwenyezi Mungu amemwambiaje? Baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna fatahna laka fathan mubina Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma taakhara, manake ushasamehewa. Je, amesamehewa kuwa amefanya dhambi? La, maana usiwe na hamu ya kuomba msamaha, wewe ushasamehewa. Lakini atufundisha sisi umuhimu wa kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, usikae kufikiria nimefanya kosa gani nimuombe msamaha. Omba hata kama hujafanya. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, angalia dua hii katika kila swala, Allahumma ighfirli, e Mola nisamehe mimi, ma qaddamtu, yale madhambi, makosa, matatizo, kinyume nilichokifanya, ubaya niliofanya kabla ya kukuomba dua kama hii, naomba unisamehe. Wama akhartu, na nitakao kuyafanya baada ya kukuomba pia nakuomba unisamehe. Maana yake nakuomba uniafikie ni kuombe msamaha. Ikiwa mimi ninafanya kosa baada ya sasa, na kuomba ya Rabbi unipe taufiki ya kukuomba msamaha ili nipate msamaha wako. Wama asrartu, na kosa lolote na baya lolote na ovu lolote nilolifanya hali ya kujificha. Wanazuoni watuambia maasia yako aina mbili, kuna maasia ya waziwazi, kuna na maasia ya kufanya kwa siri. Na watu wengi hufanya maasia kwa kujificha, lakini yani yasturuna anil maasia wajistiri katika kufanya maasia. Lakini wale waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wao huomba asatru anil maasiya, sio asatru fil, kuna asatru anil maasiya na asatru fil maasiya. Asatru fil maasiya ni kujistiri wakati unapofanya makosa. Asatru anil maasiya ni Mungu akustiri wewe na maasia, yani Mungu akustiri usiyafikie yale maasia. Kuna tofauti. Asatru fil maasiya, kujistiri wakati unafanya maasia, na hii ni watu wengi la waja wema wao humwomba Mwenyezi Mungu asatru anil maasiya, Mungu awastiri na yale maasia. Wakati wewe unajistiri na adui asikuone, unajistiri na polisi asikuone, unastiri sijui na custom asikuone, unajistiri. Sasa wamuomba Mwenyezi Mungu akustiri maasia usiyapate kuyafikia. Wama asrartu, na kila makosa niliyoyafanya kwa siri, ya Rabbi nisamehe. Wama a'lantu, na niliyoyafanya wazi wazi, nikajigamba, nikatamba, au nimefanya waziwazi si kwa kujifakhirisha, lakini nimefanya bila kuogopa hata waja. Ni vibaya sana. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kullu nnasi muafa, watu wote husamehewa madhambi, illa almujahirun, ila wale wanaofanya waziwazi, kwa sababu wamuonesha nani kifua katika mabaya. Mtu hafai kujigamba katika mabaya, wala hafai kutangaza kwa kufanya mabaya. Hakuna dhambi mbaya kama ufanye dhambi kisha ujigambe kwa kuwa umefanya dhambi, utambe kwa kuwa umefanya dhambi, nshamkorofisha, nshamtukana, nshamaibisha, nshamwazirisha, nshamfedhehi, nshamuonesha, nshamwambia, nshamtobolea. La ilaha. Kule kujionesha kuwa wewe umefanya dhambi waziwazi ni mbaya kuliko kule kufanya dhambi kwa siri, kule kufanya dhambi yenyewe. Kadhalika, hakuna nilishao, hakuna nivishao, nitafanya ntakalo, nitasema ntakalo, nitamwambia ntakalo, nitamweleza ntakalo. Je, ni kweli hao yasemayo? Jua kuna anayekulisha, huwa yut'imuni wa yasqini wa idha maridtu fahuwa yashfini. Kwa hiyo ni kitu kibaya sana kufanya madhambi waziwazi mbele za watu. Wewe uingie live udhihirishe kwa yale machafu yafanyayo, ufanye mabaya kisha uposti, utembee uchi kisha uposti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, wa minal mujahara, na yahesabiwa ni kama mtu amefanya dhambi waziwazi, an ya'mala Ahadukumul amala, afanye mmoja wenu matendo. Waqad bata wabata kad satarahu Allah, amelala na Mungu amemsitiri, hakuna ajuae. Fayusbih, aamke asubuhi, fayufdhiha nafsahu, aanze kuelezea jana nililala naye mtoto, jana niliafikiwa kwenda kufanya dili fulani, jana nilivuta kitu fulani, jana nilikunwa pombe hakuna aloniona, jana jana jana. We Mwenyezi Mungu amekustiri. Mtume swalla sallam asema hata kama alifanya kivyake, kule kuzungumza kuwa alifanya mbele za watu, mbele ya mwenzake, yahesabiwa amefanya maasi ya waziwazi. Sasa wewe umefanya makosa, umetembea uchi, hujatosheka, wajana kwenye TikTok watu postia, wajana kwenye Instagram watu postia, wajana kwenye social media zote waposti, waonesha ule uchafu uliofanya, waonesha harusi yako vipi ilienda na uchafu, waonesha vipi harusi yako alikosewa Mwenyezi Mungu, waonesha vipi harusi yako kulifanywa maasi, vipi harusi yako wanaume na wanawake walikuwa miksi. Wewe huwezi kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Kullu nasi muafa, watu wote wastahiki kupata msamaha, ila wanaofanya wazi wazi, wanakosea kisha wanana rekodi, waonesha na watu wazi wazi, don't care, mimi sijali, nani atanambia nini, pesa zangu. Tutahadhari katika kuposti vitu, tutahadhari katika kushare kwa vitu, tuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama asraftu, na chochote nilokifanya nikapita mipaka. Israf ni kufanya kitu zaidi ya kitakiwavo, chochote. Ilikuwa wewe yatosha kwenye harusi utoe donasi au sambusa, ukatoa sijui vitu karibia 10, mpaka wenye kuvibeba haviwezi, mpaka wenye kula hawaviwezi, ambao kuna watu wana njaa, kuna watu hawajala, kuna watu ni wahitaji. Ujue ni israfu hiyo. Na yatosha ni kuwa adhabu kali ya mwenye kufanya israfu ni hini, wala tusrifu, msifanye israfu. Kwa nini? Inna Allaha la yuhibbul musrifin, Mwenyezi Mungu hapendi. Ukimwona mtu ajisifu, harusi yangu nilitoa vyakula 6, harusi yangu nilitoa vyakula 5, harusi yangu nilitoa vyakula 3, harusi yangu nilitoa aingiao leso, atokae mwamvuli, jua Mungu hakupendi wewe. Hakuna israfu katika amal. Israfu katika amal hakuna, lakini israfu katika infaq, kumpa mtu zaidi ya ahitajiacho pia ni israfu. Usifanye israfu. Wama asraftu, katika halali hii ni israfu, katika halali ni haramu. Je, katika haramu? Kufanya israfu katika halali ni haramu. Mfano, umealika watu 10, ukapika mtele kilo 10, nani aweza kula? Nani aweza kula mtele kilo 10? Hakuna awezao, ni israfu hiyo. Wama anta a'lamu bihi minni, na nisamehe kila lile kosa ambalo kwamba wewe walijua zaidi kunishinda mimi. Na hapa twafundishwa kwamba mtu aweza kufanya makosa hajui kama amemkosea mwenzake. Yapendekeza tuombane msamaha kwa unalolijua na kwa ulosolijua, kwa kumwambia mwenzako naomba unisamehe kiwa kuna kosa lolote mmelifanya kwa kujua kwamba hili ni kosa, nisamehe. Na kama kuna kosa lolote mmelifanya na mimi sijui kama hili ni kosa, kumbe mmekukosea ndugu yangu, pia naomba unisamehe. Sababu gani nikakuomba wewe msamaha wa haya yote? Kwa sababu anta almuqaddimu, wewe ndio uliotangulia kabla kuja wakati, kuweko wakati. Haujawa wakati, wewe uko kabla kuweko wakati. Wa anta almuakhiru, na wewe ni wa mwisho ambao hakuna mwisho wako. La ilaha illa anta, sababu hapana mola isokuwa ni wewe. Baada ya kumaliza dua kama hini, ndio wapige salamu. Kadhalika kuna dua ndani ya swala ya ombo yaitwa alqunut. Qunut ni kilima cha Kiarabu kimetokamana na qanitan, amman huwa qaimun ana al-layli wa atrafan, yani na ile aya Qanitan lillahi. Qunut ni atadarru wa dua, ni kunyenyekea na kuomba. Kuna qunut na qunut. Qunut ni kukata tamaa kwa te, kwa te ni kuomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ana tabia na maumbile ya kuleta kunuti katika swala ya asubuhi baada ya rukuu ya rakaa ya pili, na kadhalika witri, rakaa ya mwisho ile ya witri baada ya Ramadhani ikipisa nusu. Na Anas bin Malik aliwahi kuulizwa, hal qanata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, je, aliwahi kukunuti Mtume sallallahu alaihi wasallam? Qala na'am ba'da rukui. Thumma suila, kisha akaulizwa baada dhalika maratan ukhra, mara ya pili, hal qanata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi salati subhi? Qala na'am ba'da rukui yasiran, ilikuwa si sana, kunuti yake ilikuwa fupi. Hadithi hii imepokewa na Imam Muslim na Imam Ahmad, wal lafdhu lahu, na matamshi ni ya Imam Ahmad. Kadhalika an Ubay bin Ka'b anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qanata, yani fil witri qabla rukui. Imekuya pia kwamba Mtume alikieta kunuti kabla ya rukuu, lakini madhhabu yetu sisi ya Imam Shafi ni kunuti ya baada ya rukuu. Na kunuti yenyewe kama ilivyokuja katika Musnad ya Imam Ahmad na katika Baihaqi na Daraqutni na Musnad ya Abdurrazzaq, asema an Anas bin Malik radhiallahu anhu qala ma zala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam yakunutu, akieta kunuti fil fajri hatta faraka dunia, mpaka akufa. Ilikuwa ndo dasturi yake, yani ilikuwa daima dawama. Naam, kuna baadhi ya watu waonelea si sunna kunuti, lakini hakuna mwanachuoni ambaye astahiki kuitwa ni mwanachuoni aliwahi kusema kwamba kunuti yavunda swala. Utakuta mtu pengine ana hasira kuona watu wanaleta kunuti. Na kunuti, hebu tusikilize, kweli wewe washindwa kusema amin kwa maneno kama haya? Ni hini kunuti Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumfundisha Sayyidina Al-Hasan kama hadithi itakayokuelezea, Allahumma hdini fi man hadaita. Sema sisi msikitini tumezoea kusoma Allahumma hdina kwa wingi, lakini hadithi yenyewe Mtume alivyomfundisha Sayyidina Al-Hasan mjukuu wake wa mtoto wa Sayyidina Ali, asema allamani jaddi, amenifundisha mimi babu yangu niseme katika kila baada ya rukuu ya rakaa ya pili ya swala alfajiri niseme Allahumma hdini, e Mola nijulishe mimi la sawa na unifikishe katika usawa, ni yani niongoze fi man hadaita, kwa katika wale ambao kwamba wewe umewaongoza, ai pamoja na wale ambao kwamba uliowaongoza wewe. Hii fima ai bimaana maa man hadaita, pamoja na wale ambao kwamba wewe umewaongoza. Watawallani, nitawalie mimi mambo yangu, maana yake nikurubishe mimi kwako wewe, na unisuru mimi katika hali zangu zote. Fi man tawallaita, pamoja na wale uliowakurubisha kwako wewe na uliowanusuru. Ikiwa kuna watu umewakurubisha kwa karibu na wewe, na mimi naomba unikurubishe niwe karibu na wewe. Ikiwa watu wewe ndio umetawalia mambo yao na ukawanusuru katika matukio yao yote, na mimi nakuomba unitawalie mambo yangu, unisimamie mambo yangu na unisuru katika matukio yangu yote. Hebu dua kama hii jamanini, haistahiki mtu kusema amin? Wabarik li, nibarikie, niteremshie baraka, fima a'taita, katika kile ambacho kwamba umenipa. Hakuna kitu muhimu kwa chochote ambacho kwamba Mwenyezi Mungu atakutunuku kama akikupa akubarikie katika kile alokupa. Na ndio ukaona mmoja katika Nabii Allah Isa asema waja'alani mubarakan aina ma kuntu, amenijalia mimi ni mubarakan, ni mwenye kubarikiwa. Na ni katika dua za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuomba baraka. Ilikuwa katika dua yake kila siku akisema Allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawm, e Mola, mimi nakuomba khairi ya hii siku, fathahu, kufungukiwa kwake, yani ufunguzi wa mambo mazuri, wa nasrahu, na kunusurika na mambo mabaya katika siku kama hini, wa barakatahu, na baraka ya siku kama hini, wa hudahu. Kila siku akiomba baraka. Wabarik li, na uniteremshie mimi baraka, fima a'taita, katika kile ambacho umenipa mimi. Chochote utakachokunipa, umri nibarikie katika umri wangu katika kufanya mema, akili uibarikie katika kuitumia katika mambo mazuri, mali uyabarikie katika kutenda mema na kusaidia mambo mema, afia uibarikie katika kufanya mambo ya kheri. Kila kitu chako wamuomba Mwenyezi Mungu akubarikie ndani yake. Waqini, na niepushe mimi, sharra ma qadaita, kama kuna jambo lolote, kadha yoyote umeihukumu, basi niepushie. Yani kadha. Na ndio kaona wanazuoni wametuwekea dua, Allahumma inni la nas'aluka radda alqadha, mi sikuombi wewe urudishe ile jambo ambalo umeshanihukumia linifike, bal nas'aluka lutfa fihi, nitukulie upole ndani yake, yani isiwe ni nzito ile kadhaa ulionihukumu. Na kadhaa ziko mbili, kuna kadhaa mubram, kuna kadha Mungu ashaipitisha, la mahala, haina budi, no way, hakuna ndia yoyote, lazima itakufikia. Hii yaitwa qadha mubram. Kuna na qadha muallaq, kuna na qadha Mungu ameihukumu lakini bado imetundikwa. Ukifanya jambo fulani haikufikii, usipofanya itakufikia. Ndipo pale saa ingine utakuta mtu ametoa sadaka, mara gari ikapita karibu imgonge. We, watu wote waliona khalas, ajali mbaya, yeye akavuka. Nini? Lao si ile sadaka aliyoifanya, lao si jambo fulani la kheri, pengine si wewe mjibu, lao si wewe lao si yeye kukutolea ile sadaka, basi yawezekana ungepatikana ya mboga. Manake saa ingine waweza kuwa wewe wakumbuka hukufanya lolote, lakini kumbe kuna mzazi wako amekutolea sadaka, kuna mzazi wako amekusomea dua, kuna mzazi wako, kuna mzazi wako, kuna kadhaa, kuna kadhaa, kuna kadhaa. Basi kwa baraka ya ile sadaka alokutolea ikakukinga. Na ndio kaona Mtume katika hadithi aliyoielezea, la yaruddu dua illa alqadha, hairudishi la yaruddu alqadha illa dua, qadha hairudi ila kwa dua. Kwa hiyo qadha hairudi, qadha haiwezi kurudishwa ila kwa dua. Ile dua peke yake ndo yaifanya ile qadha irudi. Ile dua peke yake ndo yaifanya ile qadha irudi. Kwa hiyo tukithirishe sana kwa dua, haswa dua hii ni Allahumma inna la nas'aluka radda alqadha bal nas'aluka lutfa fihi. Sisi hatukuombi kurudisha qadha, lakini twakuomba utufanyie wepesi katika hiyo qadha utakao kutuhukumia. Waqina sharra ma qadaita. Hapa imamu ikiwa yuwaswalisha ni uzuri alete kwa jamii, Allahumma hdina fi man hadait, na maamuma aseme amin.
Waafina fi man afaita, maamuma amin. Watawallana fi man tawallaita, wabarik lana fi ma a'taita, waqina sharra ma qadaita. Hapa dua imekwisha. Itakaokuja mbeleni yaitwa athana. Thana maanake ni kumsifu tu. Sasa Mwenyezi Mungu, hakuna maombi hapa, ni kumsifu, yani ni kumwelezea. Na hapa kuna maimamu wengi wanakosea, wanaleta hii dua kwa siri, na hii haikupokewa kuletwa kwa siri. Na utaona ukisoma katika vitabu vya fikihi vimeandikwa wayushariku lmamumu limama fi thana, maamuma na imamu watashirikiana wote, watakuwa wakisema fa innaka taqdi wala yuqda alayka wa innahu la yadhillu man walaita wala yaizu man adaita tabarakta rabbana wa taalaita falaka alhamdu ala ma qadaita nastaghfiruka wa natubu ilaika. Lakini maamuma wengi hawajui hapa hii thana, kwa sababu hawasikii kwa imamu. Kwa hiyo ni sunna imamu ainue sauti vile vile, akifika akianza Allahumma hadina fi man hadait, watu amin, waafina fi man afait, amin, watawallana fi man tawallait, watu amin, wabarik lana fi ma a'tait, watu amin, waqina sharra ma qadait. Akishakufika sharra ma qadait, kisha sasa imamu na maamuma, imamu ataendelea vile vile kwa sauti kubwa, fa innaka taqdi wala yuqla alayka wa innahu la yadhillu man walait wala ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait falaka alhamdu ala ma qadait nastaghfiruka wa natubu ilaika. Imamu atatoa vile vile sauti na maamuma atakuwa wakiisoma, lakini sasa maamuma wengi hawaijui kwa sababu hawaisikii kwa imamu. Nini maana yake? Fa innaka taqli, hakika yako wewe taqli, wewe ndo wahukumu kwa ulitakalo. Fa innaka taqli, hakika yako wewe tahkumu, wahukumu, kuwahukumu viumbe wote. Wala yuqla alaika, hakuna wezao kukuhukumu wewe au kuirudisha hukumu yako. La radda lihukmi, hakuna weza kurudisha hukumu uliyohukumu wewe. Wa innahu, na hakika amri na shani ni hini, yani na hali ilivyo, la yadhillu, siku zote hadhaliliki. Man walaita, ulomtawalisha mambo yako, ulomfanya walii wako, yoyote aliochaguliwa na Mungu hadhaliliki. Labda kwa mtazamo wetu tuweza kumwona mtu ni mcha Mungu, mtu ameshikamana na ibada, lakini tukamwona miskini, hana nyumba, hana gari, hana pa kukaa. Je, huyu amedhalilika? La, kudhalilika ni kusononeka. Waweza kuwa wewe tajiri, una nyumba yako, una gari lako, una helikopta, una jeti yako mwenyewe, una yachi yako mwenyewe, wenda utakapo, waweza kulala upendapo, lakini una stress, una mashtaka, una kadhaa. Lakini yule lau kamuuliza, boss, nataka kukusaidia, una kitu gani unahitajia? Kwambia alhamdulillah, shukran, Mungu akubarikie. Manake hakuna kitu kizito kama tajiri akitaka kukusaidia wewe ukamwambia ahsanta, huona dhiki sana, huona dhiki sana. Ingawa hakuna watu hao, hakuna. Na Mungu huwajalia wakiwa wako. Mara nyingi utakuta watu huacha kusaidia watu wastahikio, Mungu akawaonda wakawasaidia magavana, mawaziri. Mtu kamsikia Muislamu atoa gari kumpa gavana, kumpa waziri, kumpa raisi. Nini? Mungu hataki, Mungu hapendi kufadhiliwa na watu na mali yasokuwa ya halali, lakini humsikii. Na lau akamwona shekhe amevaa kanzu nzuri, amevaa kofia nzuri, sema wewe ule saizi hula wakfu, mali ya wakfu, wewe humsaidii, na badala humsaidii na kumsengenya. Subhanallah, subhanallah. Sio kila muonao amevaa nguo nzuri, amevaa saa nzuri, ana simu nzuri, ana uwezo. Mwenyezi Mungu asemaje?
Yahsabuhumul jahilu aghniyaa, wale wajinga wale wasioelewa mambo huweza kuona ni tajiri, mina taafufi, kwa kuwa haombi. Basi kwa kuwa haombi watu humuona ni tajiri. La yasaluna nnasa ilhafa, hawaombi watu saa zote ntaka hichi ntaka hichi ntaka hichi, huvumilia. Sasa sema hakika amri na shani, ukweli wa mambo, la yadhillu, hadhaliliki, yani hakuna udhalilifu katika nafsi yake, kujiona mimi nimenyimwa, kuniona mimi sipendwi. Maadamu, sikiliza kaida, maadamu mimi namtaja Mwenyezi Mungu, maadamu mimi namswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, maadamu mimi natekeleza ibada, maadamu mimi naepuka maasi, wallahi wewe ndio waishi katika neema. Nakumbuka kuna bwana mmoja alikuja akanishtakia, akaniambia, ustadh, mimi naleta sana adhkari, mimi namswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini naona mambo yangu si mazuri. Nikamwambia Mungu ayazidishe, yawe ubaki hivyo hivyo. Ah, ustadh, nataka uniombee bwana na mimi niwe na nyumba yangu, kaa nyumba kukodisha, ikifika mwisho wa mwezi stress. Kamwambia ungejua neema ya kuwa wewe wamtaja Mwenyezi Mungu, wewe ainuka usiku, wewe wamswalia Mtume, wallahi wewe washinda lau wale wafalme wale matajiri mataikun wangejua neema uliokuwa nayo wewe, wangekupiga mboko kwa mapanga. Kwa hiyo neema ya kuwa Mwenyezi Mungu amekujalia saa zote wamtaja, saa zote wamswalia Mtume. Lau Mwenyezi Mungu angekuwa hakupenda angekujalia humtaji wewe. Ni wangapi wana pesa hawamtaji Mungu? Ni wangapi wana utajiri hawamswalii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Fa innaka taqli wala yuqla alayka innahu la yadhillu man walaita, ni hakika hadhaliliki utakaye kumtawalisha, kumfanya walii wako kipenzi chako. Wala yaizu hawezi kutukuka hawezi kuwa na utukufu wa uhakika. Wala yaizu, hawezi kutukuka. Liman adaita, ulomfanyia adui yako. Adui yako siku zote atakuwa mnyonge, adui yako siku zote atakuwa mdhalilifu. Tabarakta, wewe umetukuka. Rabbana, e Mola wetu, wataalaita, na umeangatika, hakuna weza kukufikia katika utukufu wako. Falaka alhamdu, himdi zote ni zako wewe. Yani wewe ndo unaostahiki kuhimidiwa, ala ma qadaita, kwa lolote utakalo kulihukumu. Kwa maana hukumu yako peke yako ndo yastahiki kuhimidiwa. Hukumu ya Mwenyezi Mungu peke yake ndo yastahiki kusema alhamdulillah kwa hukumu yote atakao kuhukumu. Akihukumu we tajiri alhamdulillah, akihukumu we maskini alhamdulillah. Yani mumin ndo astahiki kusema alhamdulillah kwa hali yoyote, na ndio tukaona tumewekewa alhamdulillahi ala kulli hal, alhamdulillahi ala ni'mati lislam. Yani kwa hali yoyote wewe watakiwa umuhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nastaghfiruka, twakutaka msamaha e Mola wetu, wanatubu ilaika, na twataka toba kwako wewe ya Rabbi. Yani twataka kwako wewe kufutiwa madhambi na kusamehewa makosa. Baada ya kumaliza hini, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ukisema wasalla ni uzuri useme wasallam, wasalli wasallim, swalla wasallam, swalli wasallim. Tuelewe hii kaida, swalla wasallam, swalli wasallim. Imepokewa Abil Hawra qala qala Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma, allamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alinifundisha mimi Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, kalimatin aquluhunna fil witri fil qunuti Allahumma hdini fi, mpaka mwisho hini. Akhrajahu Ahmad, hadithi hii ameipokea Imam Ahmad wan-Nasai wa Abu Daud wa Tirmidhi wal Baihaqi. Zada al-Baihaqi, Baihaqi akazidisha, qala ay Abul Hawra fadhakartu dhalika li Muhammad bin al-Hanafiya, nikalitaja hilo kwa Muhammad bin al-Hanafiya. Huyu ni mtoto wa Sayyidina Ali, ndugu yake Sayyidina al-Hasan kwa baba. Faqala, akasema wa Muhammad, innahu dua alladhi, ni dua ambayo kwamba kana abi yad'u bihi fi salati alfajri fi qunutihi, babangu Sayyidina Ali alikiomba dua kama hini katika swala yake alfajiri. Hata Sayyidina Ali alikiomba dua kama hini. Wa fi riwayatin sahiha inda Rama Hurmuzi allamani kalimatin aquluhunna fil witri wal fajri, yani katika swala ya witri na swala ya alfajiri. Hizi ndio dua ambazo kwamba yatakiwa tuzilete ndani ya swala. Hapa nitakoma. Kuna masala nataka nielezee yanayofungamana na huu mfungo tatu ili watu waelewe baadhi ya masala napenda niyazungumzie insha Allahu taala. Tutaendelea baadaye dua ambazo kwamba zatakiwa baada ya swala.